Ugonjwa hamna, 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 hamna. Asante Yesu. Asante. Nyumba inateketea yote, hamna msamaha, hamna msaada.
Msaada upo kwa Yesu, umeshapata.
Kwa Yesu tu, hamna mtu mwingine, hamna.
Kwa Yesu umeshapata msaada. Ndio maana huko
Mungu atatenda.
Mungu atatenda. Msaada kwa Yesu umeshapata mama.
Mhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na hapa nilipo nipo katika kata ya Makole hapa National Housing ambapo limetokea tukio la ajali ya moto ambayo umeteketeza nyumba pamoja na maduka yasiyopungua 7, na hapa mashuhuda wanaeleza chanzo cha moto huo.
Naitwa designer Isaac Nzibukila. Tukizungumzia tukio ambalo limetokea, kwanza mimi ni mmoja wa wahanga ambao nimekutwa na hili tukio, kwa sababu mimi ni mmoja wa ofisi ambayo imepata tatizo pale mbele. Ukizungumzia hili tukio limeanza mida kama saa 9 usiku, na kama mnavyoona kila kitu kimeungua, kila kitu kimepotea, yani hatujui tunafanya nini. Yani ndio tulikuwa tumejiajiri hapa vijana, lakini mwisho wa siku ndio kama hivyo kilichotokea. Nikizungumzia kuhusu jitihada ambazo zimetokea, kiukweli yani wamechelewa sana, wamechelewa sana. Siasa zilikuwa nyingi, tumewapigia simu zaidi ya mara mbili mara tatu, lakini hawakuweza kurespond kwa wakati. Imetokea mpaka tumetuma bodaboda wameenda mpaka pale fire, lakini hawakuweza kufika. Mara anakuambia sijui mtandao si unazingua, waliokuja waliowahi fire mara maji hawana, yani hata kuweka bomba kwenye gari ili ziweze kutoa maji hawajaweza kuweka. Yani tunaomba serikali yani iseme yenyewe kwamba kuhusu hili hapa inakuwaje.
Twende.
Kwa jina naitwa Brenda, nakaa mtaa National Housing kota za Bunge. Tukio lilivyotokea ilikuwa ni saa mimi shule saa 9:53, watu walikuwa wanapiga kelele usiku. Nikajua ni wezi, kutoka nje nakutana na janga la moto kama hivyo mnavyoona. Nikakuta jirani zangu kaanza kuuliza, jamani nini imetokea? Akaambia chanzo kilichotokea, pembeni kulikuwa kuna nyumba imewaka moto, sijui ni kuni, sijui ni nini. Ndio kama hivyo mnavyoona nyumba ilivyoungua, ndio kama hivyo mnavyotuona sisi majirani. Kwa sababu walienda kufuatwa nilia zima moto, ndio kama hivyo walivyokuja akazima moto na jitihada zingine za kuokoa vitu, ila wenye nyumba hakuna chochote cha kuokoa zaidi ya kutoka wenyewe kama wenyewe walivyo unavyowaona hivyo.
Kwa majina naitwa Henry Lwenge, ni mkazi wa Dodoma. Mi ni mkazi hapa mtaa National Housing Makole.
Ilikuwaje hapa?
Tukio lilitokea mida ya saa 10 hivi kasoro. Saa 9 hivi na nusu, saa 10 kasoro kuelekea saa 10. Moto ulianza mdogo tu, ulianza moto mdogo. Kaanza kuchochea kwenye vibanda kama mnavyoona kuna kibanda pale mahali fulani moto ulianza kuchochea. Ndio mimi kutoka, mimi jirani na hapa, kutoka kutoa taarifa mapema makao makuu sio mbali hapo, karibu na jengo la sio mbali la LPF pale, sio mbali na hapa. Kutoa taarifa mapema ile saa 10, dakika sio nyingi tu gari likafika. Kufika gari ndo wakawa jitahidi kuzima moto kule kwa mbele. Muda huo pia tukawataarifu watu wa TANESCO nini, wakaja mapema, wakawa na shughulika na utaratibu wanaofanya. Sasa ndio hivyo kuendelea kama mnavyoona hivi, wakawa wanajitahidi kuzima. Ndio kama unaona changamoto iliyotokea, moto ulikuwa bado huko hujashika vizuri. Wao ndio kujitahidi mpaka hapa nyumba maana zimeungana hivi, kujaribu kuwaelekeza, kushirikiana nao kwamba njoeni hivi na hivi na hivi, kuelekeza tu na ushirikiano nini. Tukajitahidi kupigia kelele nini nini, nyumba hizi zingine zisikamate moto. Ndio hivyo wamejitahidi, nyumba moja imeshika moto, nyingine ndio ilikuwa inashika. Nashukuru Mungu kwamba haijashika.
Kwa majina naitwa Dickson Samuel Mwita, ni mkazi wa nyumba hii ambayo imeteketea kwa moto kwa majira ya tangu alfajiri ya leo. Moto ulianzia saluni hapo nyuma kwenye saluni ya dread. Tukapata mshtuko kwa maana tulikuwa tumepumzika, ilikuwa ni usiku. Tulivyoamka tukaanza jitihada za kuuzima ule moto, lakini moto umetuzidi nguvu.
Tukaamua tupige namba za jeshi la zimamoto, lakini kwa bahati mbaya hazikuwa zinapatikana. Umeona? Tukaamua tukodi bodaboda ili tuende moja kwa moja makao makuu ya ofisi za zimamoto ili kuja waje kutusaidia kwa hili janga lililotukuta hapa. Lakini bahati mbaya haijawa bahati yetu. Nyumba yote imeteketea kama inavyoonekana hapo. Hakuna tulichoambulia, tulichotoa chochote hakuna tulichotoa.
Kwa wakati moto unaanza, wakati moto unaanza ilikuwaje? Na ulishtukiaje mpaka ukagundua kwamba kuna moto sasa hapa unawaka?
Tumeshtuka, vioo vilikuwa vinapasuka baada ya ule moto kuwa umezidi. Vioo vikawa vinabasti vinapasuka. Ndio tulikuwa tumeshtuka baada ya maana tulikuwa tumepumzika. Kutoka nje tukakuta moto umeshakolea, tukafanya jitihada zile kama nilivyokuambia za kuuzima huo moto kutumia maji, lakini ukatuzidia sisi kama familia.
Ulipofika fire ukasemaje?
Fire ilipofika hakuna chochote walichotuambia, walitutahadharisha jinsi kwa kadri hali ilivyokuwa, wakatuambia tukae pembeni ili wenyewe kwa sababu ndio wahusika wa majanga kama hayo. Ndio wakaendelea na jitihada za kuokoa mji wetu, lakini bahati mbaya kumeteketea wote.
Msimamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Julishaeli Mfinanga, lakini pia ndiye kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa huu wa Dodoma. Ni kweli majira ya saa 9:58 tulipokea taarifa ya uwepo wa moto hapa maeneo ya Makole National Housing. Kwa haraka sana tuliweza kutoa magari yetu kuja kwenye eneo la tukio, na walipofika eneo la tukio walikuta moto tayari umeshakuwa mkubwa sana. Walianza kupambana nao, lakini tukaona haitoshi, kwa sababu litangulia gari moja, tukaona haitoshi, ni vyema tukaita magari mengine kwa ajili ya kuongeza nguvu. Tukaita magari mengine mawili kwa ajili ya kuongeza nguvu ya tukio hili ili pengine lisilete madhara makubwa zaidi. Na yote yalifika eneo la tukio yakafanya kazi kwa pamoja. Kilichohusika ni vibanda vya biashara 7 ambao viko eneo la mbele, na maeneo hayo ndiko moto ulikoanzia miongoni mwa hivyo vibanda, lakini moto ulisambaa kwa kasi sana kutokana na biashara zilikuwa zinaendelea kwenye zinafanyika kwenye hivyo vyumba hizo fremu za biashara, kwa sababu kulikuwa na mchanganyiko wa biashara, kulikuwa na saluni, kulikuwa na wanaouza vipodozi, kulikuwa na banda la chakula yani mamalishe, kulikuwa na sehemu ambayo ya ushonaji, kulikuwa na vyerehani na biashara nyingine nyingine. Kwa hiyo kupelekea hasa moto kuwaka kukua kwa haraka kutokana na nature ya vitu vinavyoungua, na hivyo kupelekea kusambaa kuhamia kwenye nyumba ya pili ambayo ni nyumba iko kwenye nyuma ya hivi vibanda, ambayo ni ya mmiliki wa nyumba hiyo ni Mama Hilda, ambayo ni nyumba ya vyumba 4, na yenyewe ilipata tatizo kutokana na huo moto. Na kwa ujumla kwa hivyo vyumba 4 hakuna ambacho kimeokolewa. Lakini so far huu moto hakuwa na madhara kwa binadamu, watu wote waliweza kutoka salama na shughuli za uzimaji moto zikaendelea mpaka tunavyoongea hapa, shughuli hizo zimekamilika. Lakini pia sisi kama zimamoto na uokoaji tutaendelea kufanya uchunguzi kuona chanzo hasa ni nini cha tukio hili la moto, na baadaye tutawajulisha wakati itakavyokuwa inawezekana.